Na ukafanikiwa kutoka chuo na bikra yako hiyo hiyo. Umevukavukaje hapo? Wakati tunajua yaliyomo huko kabisa huko chuo huko kuhusu masuala yale. Umewezaje na hadi leo bado unamiliki utajiri ambao Mungu alikuzawadia?
Kitu cha kwanza tuseme mazingira ambayo natoka.
Mm. Mm.
Kitu cha pili marafiki.
Mm.
Mimi sikuwa na marafiki.
Okay.
Ninaamini kwenye marafiki lakini siamini sana.
Mm.
Then familia yangu ina mtindo kwamba useme unakoenda na uelekee huko huko.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hofu ndani yangu inatengenezwa kwamba naaga naenda chuo.
Okay. Mm. Mm.
Sijaenda chuo, wataniona.
Mm.
Nikikaa sehemu fulani, baba anaweza akapita akaniona au mama akapita, ngoja niende nyumbani, naogopa.
Mm. Mm.
Unakuta mimi na vipindi labda viwili au kimoja.
Mm.
Familia pia inajua huyu leo ana vipindi hivi na hivi, na kipindi cha mwisho kinaisha muda fulani.
Mm. Mm.
Kwa kipindi kinavyoisha tu ni mawili. Tume location ulipo na inatembea kurudi nyumbani. Sio inatembea kwenda sehemu. Yaani inatembea kurudi nyumbani.
Ehe.
Upande daladala, una request unarudi nyumbani.
Eh. Mm.
Request inasoma unarudi nyumbani, sio.
Mm.